Yaani mama, maisha yamekuwa magumu. Yule mwanaume mwenye kichwa kama sufuria iliyotoboka, ukiangalia namna gani anavyoniendesha kule nyumbani mama, yaani hata nikijaribu nikakaa hivi kwa amani, yule mwanaume haniwezi kuniacha nikakaa kwa amani. Najuta siku nilipotoka na kwenda kuolewa na yule mwanaume, maanake imekuwa ni changamoto. Mwanaume anaongea, mwanaume hana kazi yoyote, yaani mwanaume amekaa pale ni kuvaa tu suruale na kutembea na msweteto msweteto, yaani akitembea na kunyanyua huo mguu ndo kitu pekee anachokiweza mama yangu. Hivi Agata, nikuulize, wakati nilipokuwa nakwambia huyo mwanaume ni nyoka, ng'ombe, hana kitu chochote, ulikuwa unasema mama nampenda sana, lakini angalia hivi mama, yaani nasikia kabisa moyo wangu, yani huko unatoka nje, wakati mwingine hata unatoka unatembea kwa kurukaruka. Sasa hivi unaniambia yule mwanaume asiyefanya kitu anatembea masarutu masarutu, unataka mimi nimfanyeje? Nimbebe huko mgongoni nimpeleke kazini? Eti Agata, wakati nilikuwa nakwambia kwamba chagua mwanaume ambaye atakuwa na faida kwetu sote, ukaangalia mwanaume gani? Mama, huyu mwanaume ni mzuri sana, siwezi kupata mwanaume mwingine. Sasa hivi unasema masurutu masurutu. Mama, kwa wakati ule nilikuwa katika mapenzi mazito, na wewe unalijua hilo penzi nililokuwepo mama, hata ni kipofu hawezi kuona mama. Sasa hivi nimejionea mwenyewe, kwa kweli hana kitu chochote anachokinisaidia mama yangu. Nimekuja kwako niweze kupata msaada mama, lakini na wewe unaonekana kama vile unanikandamiza. Yaani wewe unayempendelea ni huyu mtoto wako tu wa kiume, lakini Agata, yaani umeniacha nife mwenyewe. Hakuna mtu yoyote anayenisaidia, sio wewe, sio baba. Mnategemea mimi niishije? Kwa wakati ule nilikuwa kwenye mapenzi mazito, hata mimi naona ulikuwa umeanguka tena, umeanguka ukajifukia chini kabisa. Agata, ulichagua bomu lako la machozi mwenyewe, nenda likakulipukia, likulize kila wakati. Unataka kujifananisha wewe na kaka yako. Hata huyo kaka yako ameleta ng'ombe tu hapa, mwanamke anakaa tu hapo ni kuweka vidole hivi, yaani ni kulialia, utasema ile ni gari ya wagonjwa imebeba inapeleka wagonjwa huko. Halafu mnataka mnichanganye, yaani nife kabla ya siku zangu. Hivi nyinyi mmechanganyikiwa? Kiukweli ni kama nimepoteza muda wangu kuja hapa nyumbani. Nilijua naweza kupata msaada, lakini kumbe hata hapa nyumbani kwenyewe hakuna msaada wa kunisaidia mimi Agata. Huo msaada utatoka wapi? Utatoka wapi? Una kichaa wewe, ni mwenda wazimu. Naenda kwa huyo mume wako Agata, nimesema nenda, nenda, nenda. Toa pepo mchafu hapa, laana. Si wakati unakimbia ukabeba na mabegi ukatoroka usiku ukanifanya kidogo ning'atwe na ng'ombe, alafu sasa hivi unasema kitu gani? Mambwa kidogo ya ng'ate, yani ng'ate ondoke na nyama, alafu unasema kitu gani? Hebu toka, nenda. Haya, na we Mburusanga, ni nini unatoa huku jikoni? Mama yako yuko wapi? Manake huyo mama yako akibeba hicho kichwa chake kama bendera inayopulizwa na upepo, hawezi kurudi na kuketi hapa na kufanya kazi zinazomhusu. Ni wewe ni kukusanya sifuri tu huko shuleni, huna kitu chochote. Mimi nimezaa wanawake watupu na hamna kitu chochote mnachoweza kunisaidia, ni kuleta tu sifuri. Baba sasa ni kuagiza tu, baba hatujala, baba kimepanda kimeshuka, na mama yako ni kutikisa masiketi huko, ni kutikisa masiketi katika mtaa mzima.
Baba, mama ametoka, lakini amesema atarejea. Lakini kufeli baba, si nilikuomba hela ya tuition ukakataa kunipatia. Yale masomo ambayo mwalimu alikuwa anafundisha katika tuition ndio yaliyokuja kwenye mtihani. Na unajua baba, mimi tuition sikuingia, sasa ningewezaje kufaulu? Kufeli ilitokea tu baba, kwa sababu sisi hatukupewa kipaumbele. Waliopewa kipaumbele ni wale walioingia tuition, na wewe hela ya tuition umesema utoi.
Hela ya tuition nipeleke nini? Ni iko kichwa ambacho kiko tupu, ni hicho kichwa ambacho kimejaa maji kama mtu aliyekuwa anaogelea baharini, ama ni kitu gani? Yaani wewe nipeleke tuition, niache kukaa na kufurahia na wazee wenzangu, nije nipeleke tuition hiyo kichwa ambayo iko haina kitu huko ndani, hakuna chochote, nikafanye mchezo na pesa yangu. Eti Mina, ni mama yako alikuambia kwamba unaweza kufaulu wakati mama yako mwenyewe alikuwa anakula sifuri? Kwa nini nikachezea pesa yangu wakati hakuna mtu ambaye mama yako hana akili? Wewe utatoa wapi akili wakati umefanana na mama yako?
Kama baba unashindwa kutupeleka tuition, basi usilalamike kwamba tumefeli, kwa sababu kwa kweli tunajitahidi. Wewe mwenyewe unaona namna ninavyoweka maji kwenye beseni na kutumbukiza miguu ili niweze kufaulu vizuri. Natamani siku moja tutoke katika hizi shida tulizopo.
Lakini baba, wewe umetutupa nyuma. Kila wakati ni kusema watoto wa kike hawana faida na wewe. Baba, badilisha mtazamo wako. Tujali kama watoto wako. Tupe kipaumbele na utaona maajabu.
Hati nitaona maajabu. Maajabu pekee ambayo nimebaki kuona ni kuona mama yako akifa mdomo wazi kwa umbea wa mtaa mzima. Ati peleka tuition wa maana. Wewe ni nani? Mina, naenda na wewe katafute pesa ili uweze kujilipia tuition. Mimi Marco, kata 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 kata, chukua pesa ya tuition. Labda nimelogwa, nina kizungumkuti. Labda mama yako achimbie msumari katika utosi wangu. Peleka upumbafu, pika hiyo chakula mimi nile. Ta chakula yenyewe hamjui kupika vizuri. Napika tu matakataka ma tap tap. Wakati nawasaidia hata kula. Hata msemi baba asante. Na nyinyi mkatafuta pesa mkanilipa kwa kula matap tap. Kila ni kila tu ni chooni. Makula nsife. Mwali wangu, najua kabisa huyu mama mkwe wako ana mdomo. Inabidi umvumilie na upige moyo konde kweli kweli. Mwali wangu, usikate tamaa na kuacha kuja kusalimia kijijini kwa ajili ya mama yako mkwe. Mimi mwenyewe niliweza kumpuuzia na ndio maana tukaweza kuishi sote. Najua anaweza akawa amekuuzi hapa na pale, lakini usimweke katika akili. Ndio maana nimekuita hapa uweze kukaa na kuzungumza. Naona hauna furaha. Baba, mimi nakuelewa vizuri kabisa baba mkwe, lakini sijui kwa nini mama mkwe ananichukia kiasi hicho. Anafikiri kwamba mimi naweza nikamfanya mume wangu akashindwa kuja nyumbani. Asijue kwamba mimi ndo sababu ya mume wangu kuja nyumbani. Alikuwa hataki hata tuje, lakini nilimbembeleza na kusema ni vyema tuje tuwaone, tuwape joto kidogo. Najua wakati mwingine mnamkumbuka baba, lakini naelewa. Hayo usiyaweke katika kichwa chako wala katika moyo wako mamangu. Unatakiwa uyafute kabisa. Yule mwanamke mimi nitakaa na kuzungumza naye ni mke wangu, wewe atabaki kuwa mama yako. Sikiliza nikwambie mwali wangu, katika kitu kikubwa katika hii dunia ni kupuuzia. Unajua mtu akiwa anaongea ujinga ujinga tu ni kuacha azungumze, kupuuzia na kwenda na shughuli zako na kufanya moyo wako ukawa mweupe, usiwe na hasira. Nimekuelewa baba, nitajitahidi kwa kweli kufanya hivyo, japo kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutokana na maneno ya mama mkwe, lakini usijali, mimi ni mtu mzima, naelewa namna gani ya kuweza kuishi. Nitajitahidi katika siku zilizobaki niweze kuishi vizuri hapa, angalau basi hata nisimkwaze sana. Najua kila nitakachokifanya atakitolea makosa na nitajidai tu kama sijaona. Nashukuru baba kwa kunijali. Sawa mama, na utaona mambo yatakavyobadilika, na mimi nitajitahidi, nitakuwa nampa somo kila wakati. Sasa mama, kwa nini umezima TV? Si unaona mimi nilikuwa natizama mama? Au unaona mimi nimekaa hapa nafanya nini? Yaani mama, unataka kuleta michezo ambayo ulikuwa unafanyaga nikiwa mtoto mpaka sasa hivi katika utu uzima? Eti mama, hii TV ni nani ameiweka hapo? Si ni mimi? Maana yake ni kwamba nilitaka niangalie kipindi changu cha mipira, niweze kufurahia. Ni kitu gani kingine ambacho naweza kukifanya zaidi ya hicho mama? Eti mama. Yaani wewe umekaa hapa unaangalia TV, unaangalia TV na unatoa macho kabisa na ukaweka kamguu kamoja ukawa unatikisa kabisa. Huna hata habari. Mke wako ametoka na mume wangu. Anaonekana kabisa anampenda mume wangu. Anataka kumchukua. Na wewe hulioni hilo? Eti Ricardo, huyu mke wako umekuja kuleta huku kijijini, anavaa vitu vya ajabu na kumfuata mume wangu hapo nyuma keta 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 keta. Ni nini anachomtafutia? Badala akae huku nyumbani na kufanya kazi za huku nyumbani, ni kutembea tu. Yeye ni nguvu za kutembea nazo, za kufanya vitu vingine hana. Mama, yule ni mke wangu mimi. Hayo maneno unayoongelea unafikiri Neema akiyasikia atafurahia? Mama, kwa nini unakuwa mkorofi? Kwa nini uache ukorofi wako? Mimi ndo niliyemruhusu akaenda. Baba ndiye aliyenipigia simu na kutaka anataka kuongea na mke wangu. Amemchukua mume wako saa ngapi?
Kwani yule si baba yake? Eh? Eti mama ana tofauti gani na Agata? Neema ana tofauti gani na Agata? Mama, ubinafsi sitaki. Muache mke wangu akae kwa amani. Yule ndo furaha yangu mimi. Hivi Ricardo, nani ni mama yako? Nani ni mama yako nauliza? Yaani mimi ninapanga majukumu hapa, mke wako aweze kupika, alafu nataka kuniacha huku jikoni niungue vidole. Mimi nilishaolewa zamani sana, siwezi kukaa hapa na kuwapikia wewe na baba yako. Huyo mke wako ndo anatakiwa akae huko jikoni, eti nimemruhusu. Kwa hiyo ulifikiri nani ni mfanyakazi hapa? Nikuulize Ricardo, mimi ni mama yako, unanigeuza kama msichana wa ndani, ni wa kupika tu, halafu unasema nimwache mke wako. Ni nani? Ni yule kisembabe ambaye umekuja naye ndo unaita mke? Hey, hata sikufurahia kwenye harusi, hata sikushiba vizuri, halafu nataka kusema ni mke tena. Mama, ukinivuruga tutaondoka usiku huu na wala hutoka unione. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja nyumbani kabisa.